Kwa hiyo hapo unawaza mwenyewe umemaliza yani hapo. Wewe. Yaani huna kitu unachokiwaza, huwazi familia, huwazi kitu chochote. Yaani wewe akili yako imekuwa mgando. He, uone wanaume wenzio wanapita, wanaenda, wanarudi, wakirudi na vifurushi, wewe umekaa tu. Yaani unachokijua wewe kwenda kuangalia mpira, kusikiliza michezo, sijui kwenda kucheza kamari, ndio unachokijua wewe. Eh? Mume wangu maisha yako hivyo, wanaume wenzio wanapambana, wanahangaika. Wewe umekaa tu. Ukiulizwa, oh, tuna nyumba ya ulisi. Nyumba ya ulisi mume wangu, nyumba ina vyumba 6. Eh? Mko 29. Hai, hata mkiuza hapo wewe unapata kitu gani? Tafuta vya kwako mume wangu. Tena bora mara 10 nyumba ingekuwa ya ulisi, labda wewe ndio mlisi, labda baba yako. Sasa nyumba ya marehemu babu yako mume wangu ndio unaipigia mahesabu hiyo. Eh? Mwenye nyumba kila akija hapa, oh, subiri tuuze nyumba ya ulisi itakupa kodi. Miezi 6 mume wangu, hii nyumba sio babako mzazi. Hii nyumba ya watu. Inatakiwa tu mtu tulipe kodi. Sasa umelala tu hapo, unategemea nini? Sikukuu zote hizi zimepita mume wangu, huko tu umekaa tu. Tunaangalia tu, yani tunakula harufu tu za majirani. Eh? Haya, hii sikukuu ya juzi umekuja na manyoya mkononi eti oh, kuku kanikimbia mkononi. Wewe kuku akukimbia wapi? Hujaokota manyoya njiani we. Hivi wewe unawaza nini wewe? Mbona umeganda ganda tu, yani upo upo tu. Eh? Tena yani unajua hata hao wanaokupaga hizo nguo mimi wananikera. Hawajui tu jinsi wanavyokufanya, yani wewe uone tu maisha umeyamaliza. Yani ukila jinsi kali, ukila t-shirt hapo umeona umemaliza maisha. Hapo sasa hatuna watoto mume wangu, tukiwa na watoto. Eh? Sinaongea na wewe, tukiwa na watoto maisha yanakuwaje? Eh? Ha. Vase kindole. Yaani wewe ukiamka ukioga umemaliza. Ah, mume wangu. Maisha yako hivyo. Tena sasa hivi sasa wewe sasa hivi ndio muda wa kwako wa kupambana. Hivi hata ikitokea kesho na kesho kutwa tuna watoto hapa, ndio sasa wewe tayari umeshapambana umemaliza. Unalala tu. Afu naongea unaniangalia tu. Yaani ni kwamba unanidharau yani. Hujui sabuni inapatikana wapi? Chai sukari inapatikana wapi? Wewe umekaa tu. Utadili naye huyu anayekutia jeuri. Si Juma Mzaile ndo anakuletelea vinguo. Mtu unanenepa, unamshinda kibao unanenepa. Uone taa aibu. Jitu zima. Yaani nakera kweli yani.
Hii ndio aibu kwa majirani tu. Yaani anataka niaibishe kwa majirani? We mwanamke anaongea namna hii kama za flash. Kweli? We kazi jua lote nani jua lote kali mimi naenda kupata wapi kazi eh? Nenda kafanye kazi, kafanye kazi. Sawa, kazi zipo. Unaangalia kazi za kufanya. So muda wote ungue na jua tu. Mimi mwenyewe mweupe. Nikikaa kwenye jua dakika 10 tu nishakuwa mweusi. Maana kitu gani? Sikuzee sana tu. Yeye yeah, asubiri. Ila nimeshamzoea mke wangu. Hakika mwenyewe anaongea we. Ba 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 ba. Huyo. Yaani mwanamke wangu huyo angekuwa msanii wa taarabu. Huyu kila wiki anatoa albamu. Kwa sababu anajua kuongea bwana. Maki mimi nimeshindwa hata kujibu hapa, nimekaa kimya namna ikaa kuna msiba. Kumbe yeye anaongea. Mwanamke anaunguruma na nini tena? Haya, wapi mimi naenda kutafutia kazi? Umeona bwana? Ila kweli anachosema mengine kiukweli mengine ananiingia kweli. Yaani yanagonga anagonga mfupa. Kwa sababu ndo muda penalty. Penalty yenyewe ya mwisho unapiga dochi kweli.
Hodi. Hodi.
Upo?
Eh.
Ah, Shemela.
Yani
Habari yako?
nakwambia nilikuwa nawaza nisipokukuta kitanikuta kitu.
Mimi nipo shemu wangu.
Ah, na mguu mzuri mimi hata.
Sema ndio ndiko nataka nitoke.
Eh. Ah.
Habari yako?
Yaani shemeji nakwambia kuna kitu tu kilikuwa kinakusubisha. Mungu kasema usitoke, kuna mtu ana shida na wewe ndio wa kuitatua shida yake.
Ndio mimi.
Eh. Shemeji nimeona kuliko nizalilike kule kwa mwenye nyumba, manake mwenye nyumba yule ni ukiwa na tatizo tu pale nyumbani anatangaza mtaa mzima. Sasa nikaona shemeji nije kwako. Unisitiri, unisitiri. Na tena sasa hivi nimekuja mimi kama mimi.
Kweli?
Naomba unisaidie shemeji yangu. Rafiki yako hataki kufanya kazi ya aina yoyote, yupo tu nyumbani, mwenye nyumba anatudai sasa hivi mwezi wa 6 huu. Eh?
Anavumilia tu. Sasa mimi mpaka naona haya. Hivi we nyumba ya mtu kweli utakaa miezi 6 bila kulipa kodi? Alafu anachomdanganya mwenye nyumba, anamdanganya kwamba wakiuza nyumba ya ulisi ndio atampa hela, atampa na riba.
Sasa nyumba ya wisi wako karibia 21 wale.
Wako 29 baba, 29. Wewe wengine huwajui kumbe.
Mimi siwajui, mimi namjua tu yule pale ndugu yangu Mkweke original.
Oh. Ay. Tena hapo sasa wanne wamefariki. Nao wako kwenye ulisi.
Hatari.
Ehe, wanne wamefariki hao. Wako kwenye ulisi hao.
Basi mimi nikajuaga ile anasemaga anampigaga simu kakangu Juma Muzakike.
Mama.
Nimekuja kugundua eh?
Yule siyo kaka yake.
Sio kaka yake?
Yule ni rafiki wa marehemu kaka yake.
Eh?
Marehemu kaka yake ndio alisoma na huyo Juma Mzaire sijui, ndio anamuitaga kaka, ndio unaona anamtupia nguo, mara kamtupia yake ndio anampa jeuri yule.
Sasa shemeji, umeongea sana, punguza mukake. Sema shida yako nini?
Sasa shemeji, mimi bwana nilikuwa naomba nikopeshe kodi ya nyumba. Ndailipa mimi mwenyewe, ndafanya yani ndahangaika, ndapambana ndakavyopambana mimi, nisaidie nilipe kodi ya nyumba ya watu.
Shemeji nikwambie, nisikize kwanza.
Alafu
Umeongea umemaliza. Nakwambia bado mimi najua.
ado
Umeongea umemaliza. Sasa ndio nakusubirisha sasa.
ndio.
Shemeji, leo mimi sina kitu. Lakini nitakufanyia mpango siku mbili hizi nitafute.
Sasa una hela vipi shemeji? Mimi nitafutie hela nitafanya. Wanaume hawa. Hawa nyinyi ndio, yani wewe ndio mwanaume.
Utafanya mpango wa kula wa leo, afu siku mbili hizi mimi nitakutafuta.
Shemeji. Sasa shemeji, wewe tatizo lako kama una wasiwasi, mimi nafanya kazi aina yoyote. Yaani tu ukisema niwe nakuja hapa na kupikia na kuosha vyombo na kufanyia usafi, mimi niko tayari. Sijui unaelewa vizuri.
Ndugu yangu kuna kitu kitamkuta. Shemeji wewe nenda. Sababu hapo kuna kazi namalizia. Shemeji nenda. Afu mimi nitakutafuta.
Yaani shemeji, mwanamke atakaye kuja kukupata wewe. Amepata mwanaume. Yaani mwanaume unakaa
Takutafuta siku mbili na ndugu yangu naye pia nitamtafuta niongee naye.
shemeji ndashukuru. Mwanaume unatembea na hela mfukoni hata hazina kazi yoyote, yani zipo tu, yani akiba.
Ndugu yangu kuna kitu kitamkuta.
Amepambana anafanya kazi, yupo tu.
Mwanamke ndio anapambana. Hii kitu ni mbaya kwako. Badilika, badilika. Mkeo ndio anazunguka. Kaja pale ana shida ya kodi ya nyumba. Kumbe miezi 6 unadaiwa.
Mke wangu kaja kwako wewe?
Kaja pale. Anasema shemeji nikope. Afu naongea naona kama phone ndugu yangu. Achana na mambo ya kwanza. Sikia maneno. Badilika.
Ehe.
Badilika, badilika, badilika. Mkeo sio ndio kupambana. Mwanaume ndio anatakiwa upambane. Hii kitu itafanya ikaifuata mimi sasa. Mimi ndio binadamu, ndio mimi na utu. Akienda kwa mtu mwingine, unamtengenezea gani mazingira mke wako? Yule ni mke wako ujue, sio demu wako. Unamtengenezea mke wako mazingira mabaya.
Lakini mke
Anakubali kufanya kazi yote, anataka hadi anipikie, anifukie na nguo.
akupiki wewe?
Nimulipe hela.
Mke wangu mimi aje kupikia wewe?
Kakubali kufanya kazi yoyote. Sasa umeona kitu gani?
Lakini mke wangu mbona sio mvumilivu? Ile nyumba ya urithi muda wote tunauza. Mimi nani?
Mko ngapi? Nyie mko ngapi?
Sasa unauliza mko ngapi kani unakuja kuhesabu sensa?
Kuna sema nyinyi mko ngapi na hiyo nyumba unasubiria kuuza ni ya baba yako au babu yako?
Timu mbili za mpira na reserve wachezaji wanne. Tuko na tulikuwa 29, wanne wamekufa.
Acha badilika. Sasa badilika. Ndugu yangu badilika.
Mimi nashindwa kuelewa kwanza. Unajua kuna vitu vingine lazima wewe mwanaume mwenzangu.
Sikia kitu moja nikwambie. Unamtengenezea mke wako mazingira mabovu. Twende kwa mwenye nyumba yako pale, tukapunguze sehemu ya hela, lakini nakutafutia na kazi ufanye. Unakaa tu muda wote na mafoni. Badilika.
Malingo utanitafutia kazi gani bwana wewe ya kunichosha bwana wewe? Wewe kazi gani utanitafutia hapa?
Mimi nataka kujua kitu kimoja mama kutoka kwako.
Ndiyo.
Wapangaji wengi kwenye nyumba za watu hizi mkikaa mnasema mwenye nyumba mkorofi, mwenye nyumba mkorofi. Sasa mimi ukimya wangu ndo unaniponza kwenu mpaka mwezi wa 6 usilipwi au vipi?
Yaani baba, tuseme tu kwamba sisi tuna bahati.
Kwa mimi ndo mwenye mkosi.
Sina maana hiyo kwamba tumebahatika tumepata mwenye nyumba mwenye roho nzuri, mtu wa Mungu. Yaani we baba wewe, kwa moyo huo nakwambia, naona kabisa kwamba yani nakuona kwenye viwango vikubwa sana, viwango vya juu sana baba, una moyo ambao sijawahi kuuona.
Kwa hiyo hapa tumetofautiana hapa. Mimi mtu wa Mungu, nyinyi hamna Mungu.
Yaani ni kwamba tu mzee wangu hatujapata ile hela, na ndio maana mimi nahangaika mume wangu apate kazi.
Mbona kila siku mkija hapa sijasikia mnalalamika njaa? Hela ya kula mnatoa wapi, ya kodi mnashindwa?
Watu tu baba, watu tu.
Wapi?
Unawezaje kupata usingizi mzuri kama ujala? Unalalaje kwanza kwa mpaka unakoroma kodi ya watu hujalipa? Amani hiyo unaitolea wapi?
Yaani baba, mimi mwenyewe usingizi unafikiri napataga? Mimi binafsi sipati. Ila mume wangu anakolomaga. Mimi sipati baba, ila tuvumilie.
Sasa tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja, nikitoka hapa na kuna safari ya kwenda Tazara.
Ndiyo.
Pale naenda kuchukua vifaranga vya kuku. Kwa hiyo nataka kuja kuweka vifaranga kwenye chumba chenu.
Sasa baba hapo utakosea. Yaani we baba, we tuchukulie kama sisi vijana wako.
Kazi hataki.
Kama mimi binti yako, yule kijana wako.
Ngoja kwanza.
Mimi yule.
Ndio natakiwa ongee naye. Ndio natakiwa ongee naye. Neno linaisha kwa neno.
Unaona? Unakimbia nini kazi hutaki? Eh? Baba yangu wewe nisaidie tu mimi kuongea na huyu mtu. Mimi mwenyewe ananichosha.
Malingo bwana, kama unaleta lock up bwana. Ah. Mzee shikao.
Jambo linatakiwa liongelewe liishe.
Baba. Baba.
Sasa wewe unakaa bure nyumbani kwangu maana yake nini?
Shikamoo kwanza mzee.
Maana umekuwa kama mjusi, kila kona ya nyumba unaonekana wewe alafu ulipi.
Ndiyo. Mwambie baba yangu, mimi niko upande wako baba. Baba niko upande wako. Huyu mume wangu mimi haeleweki. Yaani kama
Jioni vinakuja vifaranga 480 vya kuku. Nategemea vitalala ndani kwako.
Ha.
Sasa toa vyombo vyako, ni bora nifuge kuku mle kuliko wewe.
Ah, baba, ngoja kwanza.
Na utoe kweli. Kwa sababu gani? Hata nikisema utalala pembeni kuku walale wale kuchi baba, unapiga vibaya. Anakuwa ukubwa namna. Utakuja kupigwa, utakuonea huruma. Na kuchi ana sehemu nyingine anaipiga kwenye macho.
Aki sasa baba, ngoja, mbona umefika mbali sana namna hiyo mzee wangu?
Mimi kupigana na mtu siwezi bwana, utapigwa na kuku wangu.
Sikiliza kwanza. Sasa mke wangu tutalala wapi?
unaniuliza mimi, nikuuliza wewe ambaye kila kazi hutaki. Hivi baba, mimi naomba tu nisaidie kuongea na huyu hata kama unatufukuza hapa. Huyu baba mpaka nimemtafutia mimi kazi kwa mama Gwate kwenye kiwanda chake. Akafanya kazi ya kutengeneza keki, ananiambia keki wanapika wanawake.
Kazi gani? Utafungwa. Kwa uroho huyu kwenye keki za watu utafungwa. Nakwambia hivyo.
Sasa si mshahara upo, mbona kuna wenzie wanafanya?
Mzee wangu nimekuja hapa niongee kitu kimoja. Nikwambie kitu ambacho kipo. Nimemwambia hadi ndugu yangu, fungua macho uone mbele.
Ndiyo.
Unatakiwa ubadilike. Dada yangu mwenyewe ana yuko pale pale kwa mama Gwatengile. Kumbe unapajua eh?
Ndiyo.
Pale pale wanatengenezaga na makeki. Lakini ndugu yangu kila kimtafutia kazi hawezi kufanya. Ndugu yangu badilika. Mimi mzee atalipa hiyo hela. Upande wa nusu hela atalipa, mwacha akae hapa. Lakini kijana badilika. Unamtengenezea mke wako mazingira mabaya.
Ah, mimi ngoja kwanza.
Mzee sikia, sikia, nyamaza. Mzee sikia. Huyu ndugu yangu anatakiwa abadilike. Mke wake kanifuata mimi asubuhi. Anasema shemeji, nikopeshe hela, natamani hata nikufugie, nikupikie, una mke wewe. Anamtengenezea mazingira gani mke wake?
Sasa mimi ndio huyo.
No.
Nyamaza, wanaume wanaongea.
Nyamaza.
Sasa ndo nilaze na kuchi.
Mazingira mabovu, huwezi kumwambia mke wako akaombe msaada hivyo namna hiyo.
Nyamaza.
Wewe unafanya kazi gani?
Akanifulie mimi, akanipikie. Mimi ndo kanikuta mtu, akienda kwa mtu mwingine.
Sio nayo kelele, kwa nini unataka kumba
Wewe ndio kielele, ufanye kazi yoyote umekaa tu.
Wewe
Sasa sikiza, mawili.
nyamaza, nyamaza.
Sasa sijui unanenepea nini wewe?
Mambo mawili. Maana naona umekuwa mkali sasa. Mambo mawili. Akulipie kodi unaondoka.
Mimi subiri nyumba niuze ile nyumba ya ulisi.
Nyumba gani?
Mko ngapi?
Si mirasi bado?
Nyumba gani?
Tuna nyumba yetu sisi vyumba 6.
Wewe kaburi la babu yenu si liko pembeni pale. Alafu mtu ananunuaje hapa?
Ah.
Nyamaza.
Tushaongea.
Unatakiwa ubadilike. Hapo ulipotafutiwa kazi ukafanye.
Sawa.
Shughuli yoyote mwanaume unatakiwa kufanya, usimtengenezee mke wako mazingira mabaya.
Nyumba ina vyumba vingapi?
Usimshike mke wangu kwenye bega.
Na keki za watu.
Ah, ngoja kwanza.
Ngoja taratibu.
Usimshike mke wangu kwenye bega.
Sasa wewe una hela mke wako
Shika hili, sio mke wangu. Kwanza nakuwa sikuelewi mne. Umekaa na mke wangu huko, umeona bwana? Sasa hivi ndo anarudi, umeelewa? Kwa hiyo binadamu gani uliokuwa nao wewe kiasi kwamba mpaka mpe hela ya kulipia mikodi?
basi sikulipii mzee.
Potelea mbali na nyumba yangu hiyo, nyumba ya ulisi tukiuza, hii nyumba naweza kununua.
Ngoja taratibu, taratibu.
Kwa hiyo usinitishe mimi bwana.
Nyumba yenu ina vyumba vingapi?
6 29, wanne wamekufa.
Na nyinyi mko wangapi? Nao wamo kwenye mirathi hiyo.
Wa wanne. Watoto zao ndio talisi.
Watarithi.
Eh.
Kwa hiyo kwenye mgao wewe unategemea kupata shilingi ngapi?
Ah, kwa kweli nyumba iko bondeni, piga ua garagaza pale kwenye milioni 6,800,000 tunaweza tukauza.
Yaani hayo ndo mauzo kwa ujumla.
Eh. Hapo dalali ushatoa 200,000.
Kwa hiyo tunabaki na milioni 5,800,000. Ndio.
Eh.
Baada ya dalali kuchukua chake.
Eh.
Kule kuna watu 29.
Eh.
Ukiweka na hao wanne 33. Ukiigawa hii kwa mahesabu yetu ya kikoloni 175,000.
Mama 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 mama. Na wewe hapo unadai shilingi ngapi?
Mimi nakudai 180,000, bado 5,000 hapo.
Badilika ndugu yangu, mke wako unamtengenezea mazingira mabaya.
Sawa baba, nimekuelewa.
Badilika.
Nimekuelewa, nitapiga kazi mwanzo mwisho baba. Yaani hapa naishi na deni, deni juu ya deni.
Badilika.
Alafu ile nyumba sio kama ya marehemu baba, ile ya marehemu urithi wa mzee babu. Mzee Mariaga, Petro Mariaga.
Badilika.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki Kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.